Hello, good evening, good evening. Habari zenu? Muko wazima? We, hata hii video siitoi kwa nini juu ya masaa na madakika na time. Lakini I just love the way Ndolo and Senior Dave yani wamemfanya huyu mtu yani aseme nduru. Woo! Woi, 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 senior. Yani mpaka amenena. Yani I'm telling you. I think kuchukua tu sheria mkononi, I think hiyo tu ndio imebakishiwa Wakenya. I think that is the best thing you can do because unaona sasa yule askari alikuwa ameenda kuwasaidia, ndio huyo alikuja akawachanisha mpu just like that. Na unaona sasa saizi huyu mtu amenena, amesema kila kitu. Kumbe hata ule wakili alikuwa anapigiwa si wakili, alikuwa tu anababaisha hawa watu. Ni gaidi mwenzake tu alikuwa anampigia ndio waweze tena kukoni zaidi. Kumbe hata pia si nini, si askari wa mahali kokote. Na mwenzake yule alikuwa amepatia Senior David tena nini namba, kumbe naye ni gaidi. Kwani mambo inaendaga aje? Kwani nowadays we are living in which earth? Tuko kwa Pluto ama Venus ama Mercury ama tuko wapi? Tuko kwa ardhi kweli? Mimi nakosa kunini kutokuamini saa zingine tuko wapi? Alafu tena ndio huyo tena unaangalia hizi maandamano za leo zimekuwa yani ni kama crazy. Watu ndio hao wamekufa, wengine wamefanya nini? Yani but sometimes I just wonder what is happening. Kwanza hii Sabasaba by the way inamaanishaga nini? Yani every year they have to do Sabasaba. What is for? Matajiri wanakaa nyumbani, wanajitazamia ma TV. Na nyinyi wajinga mnaenda kufanya demonstration, alafu mnaenda kulia nini, bwanako ameuliwa, dadako ameuliwa, sijui sister yako ameuliwa. Si mukae nyumbani. Hii Sabasaba matajiri wanawatumia vibaya. Na hao matajiri ni hao mapolitician ambao pia ndio hao hawataki nini kusaidia Wakenya. Ni hao mapolisi na wao ambao wako na corruption. Kama ule polisi yani alionekana akiwa promising. Hebu angalia, amechukua 100,000 na amemwacha mwenzake pale akinyongwa. Hata nimecheka. Aki nimewatch hiyo program. I was just laughing myself. Nilikuwa tunacheka mpaka nasema, senior, senior, hiyo jina senior. Hata kama mtume alisema na mimi nilisema wewe ni King David for a long, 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 long time. Usiondoe hiyo jina senior. Hiyo jina senior iko na kibali. Hiyo jina senior, that is what have made you to be where you are. That is why you are called senior. Senior David. King David wacha ikaage pale ikiwa na blanket. Wacha ikaage King David ikiwa na blanket, lakini usitoe Senior David. Wacha ikae hiyo. Sasa hizi mwenye kuuziwa gari ataleta gari, atapoteza pesa, na yeye huyu kipengele wa mtu sijui malaya, yani amenyang'anyana ati hiyo ni gari sijui ya tano. Like seriously, yani hivyo ndio maisha. Yani mtu unaamka asubuhi, badala uoge uende kwa ofisi, uende ukafanye kazi yako usweat, yani unapanga tu vile utaenda ukutane na watu, uweze kuwachukulia mali zao, uweze kuwachukulia nini, the well earned money, uende ukawekea watu sumu wakufe, ati ndio uenjoy. But who is God? Vitu za senior niliwaambia hazitawahi potea. God is so good all the time. Senior David, keep it up. And Ndolo, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Yani nimesikia tu yani kuwapenda, yani vile mumeonyesha huyu mtu. Alikuwa anasema, anawaambia pale kwa nini ati senior wewe ulicheza na mbaya, mimi ni simba. Simba gani? Hebu muangalie mpaka anakaa hivi, anajifunikia kwa uso anasema ajifunikia mpaka kwa uso anasema woi, akinisameheni, I will say ni ndio hii namba, ndio hii namba. Simba ya wapi? Simba in front of a senior. Simba in front of a senior. Are you mad? Are you mad oh? Watu wangu, tuendelee kabisa kabisa kusupport hao watu jamani, wanafanya kazi mzuri sana. Ni vile siku hizi sina hiyo time nyingi ya kutoa video, but I'm doing my best. Nimeanza gym leo because I really want to be fit. Nimekuwa nikifanya kazi mpaka najisahau mimi mwenyewe.
And I am really looking forward to be fiti, to be well. Yes. So guys, God bless. Hapa kwetu ni saa 2:30 za usiku, saa 2:30 za usiku, na ndio naondoka naenda Mawira, na Mungu awa bless, si ndio? Tuendelee kuombea hii timu. Hii timu inafanya kazi mzuri sana and everything is going to be sorted.